Mzigo unaanza kwa kutuonesha Madina ameenda deti kukutana na mchumba wake Nathan. Akakutana na rafiki yake wa muda mrefu sana, wakawa wamekumbatiana na huku Nathan anakuja na akamwona Madina akakumbatiana na mtu, moja kwa moja akajua yule ni mchumba wake, hivyo akatupa zawadi ya maua chini na akarudi kwenye gari, na Madina akamfata, ila Nathan akasepa kwa kuzania anasalitiwa. Nathan amerudi nyumbani na akajifungia ndani huku anakunywa kupunguza mawazo, na Madina yupo mlangoni anabisha hodi afunguliwe ili amwelezee kila kitu kilichotokea, sio kama yeye anavyodhani, ila Nathan akagoma kufungua mlango. Mapema asubuhi Madina akaja tena kwa Nathan kumwomba msamaha, ila Nathan akamwambia asimuone tena nyumbani kwake maana amemsaliti. Ila Madina kila akijaribu kumwelezea scenario mzima, Nathan akamwambia aondoke nyumbani kwake na asirudi tena. Madina kumkatia tamaa mchumba wake Nathan na kumlalamikia wai anamfanyia hivyo, ila Nathan anamwambia hawezi kuvumilia kwa yale aliyoyaona kwa macho yake. Ila Madina akamwambia sio hivyo, na akamwambia ana mimba yake. Ila mchizi akasema hiyo ni triki tu anamletea, na hivyo mimba sio yake, bali ni ya yule mchizi wa ile siku. Mchizi akaondoka zake huku Madina akimuita bila mafanikio. Madina akaanza kukumbuka momenti zote za furaha akiwa na Nathan. Aamini sasa hivi mchizi amemwacha Solemba bila ya sababu ya msingi. Madina akapokea ugeni wa rafiki yake Nora kuja kuishi naye nyumbani kwake na kumpa kampani. Baada ya miaka 6 Madina anamwandaa mtoto wake Mika aliyezaa na Nathan. Madina akaanza kutafuta kazi na hatimaye leo kapata kazi. Na alipofika kazini anatambulishwa bosi wake ambaye ni Nathan. Kila mtu akashtuka kumuona mwenzake. Nathan akamwambia Madina aache kazi hiyo mara moja, la sivyo kazi hiyo itakuwa kama jahannam kwake. Ila Dina akasema hawezi kuacha kazi hiyo, yupo tayari kwa chochote kile. Karudi nyumbani na yupo kwenye dimbwi la mawazo, na anamwambia Nora amekutana na Nathan kazini na anamshinikiza aache kazi, na yeye anaona bora iwe hivyo tu. Nora akamwambia umechanganyikiwa, hujui kiasi gani tumepambana kupata kazi hiyo, iweje sasa hivi utake kuacha bila sababu ya msingi? Eti kisa Nathan unaitaka hii kazi kuliko mtu mwingine? Umesahau mtoto wako anakutegemea na anategemea hii kazi ili ulipe ada. Dina akasema ni kweli ulivyosema, niache kazi kisa mtu fulani, haiwezi kutokea. Nathan kaja ofisini kwa Dina na kumwambia si umekataa kuacha hii kazi, basi hii ofisi imeshageuka jehanamu kwako. Kwanza kuna haya mafaili yapitie na uyafanyie kazi kabla ya siku kuisha. Huo umenitumia kwenye email yangu. Dina akasema mbona mafaili ni mengi bosi? Kwa hiyo unanipangia majukumu sio? Nataka kabla ya siku kuisha yawe tayari. Na Nathan akaondoka zake. Siku nyingine Nathan anamlalamikia Dina alimwachia kazi ila yeye kampelekea HR badala yake yeye. Anaonesha dharau, kwa hiyo leo amletee kikombe cha kahawa ofisini kwake na sukari aweke kidogo sana. Dina akauliza yeye sio secretary, ila Nathan akamwambia afuate matakwa yake. Siku zilivyozidi kwenda, Dina akawa anafanya kazi hadi usiku na akakosa muda wa kuwa na mtoto wake na kumwomba Nora awe karibu na mtoto wake. Nathan kaja ofisini kumfokea Dina, kamletea kazi kwa kufoji taarifa, hajui kama anaweza kupoteza kazi. Ila Dina anashangaa wakati yeye kazi kafanya kwa ustadi mkubwa, na Nathan anamtaka airudie tena kazi hiyo. Dina anapigiwa simu na Nathan na kumtakia arekebishe draft aliyotuma, na Dina anauliza mbona nimetuma hilo la sasa hivi ni la 50, iweje nimekosea? Na sasa hivi ni saa 4:30 usiku, unaniambiaje nifanye kazi hiyo kwa dakika 10 kweli? Akaona kazi itaenda kumshinda hii. Dina akaja kumwambia rafiki yake Nora amechoka manyanyaso ya Nathan kazini, maana anamfanya kama mtumwa wake hivi, yaani kila kitu anachotaka muda huo huo kifanyike, yani hadi amechoka kazi yenyewe. Ila Nora anamtia moyo rafiki yake ni swala la muda tu, yatapita hayo. Nora anampigia simu Dina kuwa yupo nje ya mji kidogo, asisahau kumfata Mika shuleni. Ila anasema kazi zipo nyingi sana, hawezi hata kutoka, ila atampigia simu mwalimu wake amsaidie kumrudisha nyumbani, maana Nathan kampa kazi nyingi sana. Mapema asubuhi Dina anampeleka mtoto wake shuleni, akamwacha avuke barabara na yeye akaondoka huku akiongea na simu. Mika anavuka barabara tu na Nathan anaendesha gari, bahati mbaya akamgonga na gari mtoto wake bila kutarajia.
Akashuka na kumbeba haraka haraka kumwaisha hospitali bila Dina kujua kinachoendelea huku nyuma kuhusu mtoto wake. Yeye anajua mwanawe kaenda shuleni. Nathan akampeleka Mika hospitali na bahati ilikuwa kwake, maana mtoto hakupata jeraha lolote mwilini. Dina anapigiwa simu shuleni na kuambiwa mtoto wake hajafika shule. Akachanganyikiwa kinoma, akasema amemleta mwenyewe shule, iweje mtoto asionekane? Hivyo bora aende polisi kuripoti tukio la kupotea kwa mtoto wake. Hali ya Mika ikaimarika na akaruhusiwa kurudi nyumbani, na wakawa karibu kati ya Nathan na Mika bila hata kila mtu kumjua mwenzie ni nani. Nathan akaelekezwa nyumbani na alipofika akashangaa kuonana na Dina nyumbani hapo. Dina akamwambia Mika aingie ndani, anataka kuongea na Nathan. Dina akamwambia hataki kumuona tena, yupo karibu na mtoto wake na iwe mwanzo na mwisho kufika hapa. Nathan akasema hawezi kuvumilia kukaa mbali na mtoto wake na anataka wafanye vipimo vya DNA, ila Dina akamwambia huyu mtoto ni wa kwake yeye, maana siku ile alikataa mimba, iweje sasa hivi aseme ni mtoto wake? Kwa miaka 6 yote amemlea peke yake, sasa hivi yeye ndo anataka kujiona baba. Dina alipoingia ndani akaanza kumkagua mtoto wake kama yupo salama na akamwambia akae mbali na yule mtu, sio mtu mwema kwake. Ila dogo akasema ni mtu mwema tu, na isitoshe alimnunulia chocolate na kuniuguza hospitali, iweje awe mtu mbaya mama? Nathan baada ya kujitafakari sana akajiona ni mtu mwenye hatia na akaja kuomba msamaha kwa Dina na kuanza kumjali sana na kutaka apewe nafasi ya kuwa karibu na mtoto wake. Ila Dina akamwambia hana mtoto kwake, ila mchizi msimamo wake ni kupima vipimo vya DNA ili ukweli ufahamike. Dina alivyosikia hivyo akachoka sana. Mara Nathan aanze kumtumia zawadi Dina, ila bidada akiziona tu hizo zawadi anazitupa tu. Na alipofika kazini mchizi huyu hapa. Na Dina akamwambia, wewe si yule uliokuwa unaifanya kazi yangu iwe jehanamu? Wewe sasa hivi unanionea huruma, hebu nipishe huko. Sasa Dina yupo na Nora pamoja na mtoto wake wanacheki TV. Mlango unagongwa na alipoenda kufungua ni Nathan. Na dogo akamkimbia baba yake, ila Dina akamtoa dogo na kumfukuza Nathan nyumbani kwake. Asirudi tena hapa, hana mtoto, na mchizi akaondoka zake. Nathan akamfuata Nora kumuomba azungumze na Dina amsamehe kwa yote, ila Nora akamwambia si ndio yeye Dina aliyefanya bidii za kumuona na kutaka kumwambia ukweli wote, na akagoma kumsikiliza na akamtesa sana ofisini kwake. Iweje baada ya kusikia kuna mtoto ajifanye karudisha moyo wake kwa rafiki yake. Nora akamfuata rafiki yake na kumsihi amsamehe Nathan wamlee mtoto pamoja, ila Dina akasema ashakuwa single mother kwa muda mrefu sana, hivyo sasa hivi anaweza kumlea mtoto wake peke yake bila uhitaji wa baba yake. Nora anamwambia Mika anamhitaji baba yake, lakini afikirie kuhusu mtoto kuliko yeye. Nathan kaja ofisini na kumwomba msamaha Dina kwa yote yale, ila Dina msimamo wake uko pale pale, hawezi kumsamehe kwa mambo yote aliyomfanyia, kwa kukataa mimba na mambo aliyomfanyia hapa kazini kwake. Nathan akawa anakuja kumuona Mika na kumletea zawadi na kumwambia yeye ni baba yake, ila mama yake hataki kumsamehe kutokana na mambo kadhaa, walipishana tu, na dogo akamuelewa baba yake. Nathan akukata tamaa kuja kuomba msamaha kwa Dina, na hatimaye leo Nora na Mika wakamsii Dina asahau yote yaliyopita, na kweli wakasameana na kupeana makumbato na kuwa familia tena. Na huo unakuwa mwisho wa mzigo huu mkali. Benetto Majis Junior. Till next time. Ciao.